Kenya itatuma maafisa wa polisi 600 zaidi nchini Haiti mwezi ujao ili kuimarisha operesheni ya kimataifa dhidi ya magenge. Rais William Ruto amesema hayo Ijumaa hii wakati wa ziara ya waziri mkuu wa Haiti iliyolenga kuharakisha upelekaji wa vikosi hivyo. Karibu nchi 10 zimeahidi kutuma jumla ya wanajeshi wapatao 2900 kushiriki katika mpango wa usaidizi wa usalama wa kimataifa MSS unaoongozwa na Kenya. Hata hivyo, ni takriban wanajeshi 430 pekee waliotumwa tangu ujumbe huo ulipoidhinishwa na Umoja wa Mataifa mwezi Juni, ambapo karibu 400 kati yao wakiwa ni kutoka Kenya. Magenge yenye silaha nzito yanayodhibiti sehemu kubwa ya mji mkuu Port-au-Prince yameendelea kueneza ushawishi wao. Wiki iliyopita, wanachama wa genge la Gran Grif walitekeleza moja ya mashambulizi mabaya zaidi katika miaka hivi karibuni, wakiua takriban watu 115 katika eneo la kilimo, kwa mujibu wa taarifa ya meya wa eneo hilo. Ruto aliwaambia waandishi wa habari kuwa operesheni hiyo inaboresha usalama nchini Haiti, akitaja mapambano dhidi ya magenge hayo kama vita ambavyo tunaweza kushinda. Alisema maafisa 600 wa ziada kutoka Kenya wanaendelea na mafunzo na watakuwa tayari kwa majukumu mwezi ujao. Akiwa amesimama kando ya Ruto, waziri mkuu wa Haiti Garry Conille alisifu hatua ya polisi dhidi ya mauaji ya wiki iliyopita. Polisi na kikosi cha Kenya waliweza kufika kwenye barabara ndani ya saa chache tu kuhakikisha kuwa mji huo umelindwa haraka, alisema Conille. Zaidi ya watu 700,000 nchini Haiti wameyakimbia makazi yao na zaidi ya watu milioni 5 wanakabiliwa na njaa, karibu nusu ya idadi ya watu nchini humo kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Mwezi uliopita, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliidhinisha kwa kauli moja kuongeza muda wa ujumbe wa MSS kwa mwaka mmoja zaidi. Pendekezo la Marekani la kugeuza operesheni hiyo kuwa ujumbe wa ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa liliondolewa katika azimio hilo kufuatia upinzani kutoka Urusi na China. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.